Jumuiya ya wanawake ya Chama cha Mapinduzi UWT mkoa wa Kigoma imeaswa kuibua hoja mbalimbali ili kuweza kutambua changamoto zinazowakabili akina mama na kuzipatia ufumbuzi. Kauli hiyo imetolewa na katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Kigoma, Malima Mobutu, wakati wa kikao cha baraza la UWT mkoa.
Ibueni hoja na changamoto mbalimbali zinazowakabili wanawake ziingie kwenye vikao mbalimbali vya maamuzi kupigania usawa, haki na maendeleo ya wanawake. Ni wajibu wenu kupigania usawa, haki na maendeleo ya wanawake. Tujiulize sisi wanawake, wapiga kura wenu wanatarajia na hii jumuiya ya wanawake ipaze sauti kwenye vikao rasmi na ambavyo sio rasmi kudai haki za wanawake. Kuna haki ya mirathi. Akina mama wengi sana wanaonewa wenzi wao wanapofariki, wananyimwa haki ya kumiliki ardhi, wanaonewa wanapofiwa na wenzi wao. Mali ndugu wa mbali ndio hujitokeza. Mmelaani mara ngapi? Mmemsindikiza mwanamama kwenda kudai haki yake asipojua kwenye vyombo vya sheria. Mmekwenda mara ngapi na sare zenu za chama? Maendeleo ya kina mama, tunasema tunataka, tumetekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, tumejenga zahanati, tumejenga hospitali, tumeenda shule, tunafanya na kadhalika. Maendeleo binafsi ya kina mama tunayatafuta kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Tumesimamia wapate mikopo wakina mama. Wakina mama ni walipaji wazuri sana kwenye mikopo. UWT unatembea kifahari namna gani kujua una vikundi vingapi ambavyo umevitembea, na wakati mwingine umesababisha vimepata mkopo wa milioni 5, mwaka unakuja na milioni 10, mwaka unaofuata na milioni 30. Siku ya siku wanagawana, kila mmoja anatoka na kitu. Sakosi za kina mama ngapi zimeundwa?
Agripina Zaituni ambaye ni mwenyekiti wa UWT mkoa wa Kigoma amesema kuwa ni wakati wa kufanya kazi ili jumuiya iendelee kushika hatamu na chama kwa ujumla.
Niwapongeze sana na kuwapa pole kwa uchovu. Najua mmetoka sehemu mbalimbali na mmetumia usafiri wa aina mbalimbali, lakini cha kumshukuru Mungu ni kwamba tumetimiza lengo. Mungu ametusaidia, wote tumefika salama na wote tuko ukumbini. UWT ni jumuiya yetu sote, na sisi tulioko humu wote ni viongozi. Kwa hiyo kila mmoja wetu ana nafasi na kumwomba Mungu kutoka kwenye sakafu ya moyo kutimiza jukumu lililotuleta kwa maslahi mapana ya Chama cha Mapinduzi. Tunapojiita jeshi imara, jeshi la mama, maana yake mama anatakiwa aone utulivu ndani ya mkoa wa Kigoma, na huo utulivu hauwezi kuletwa na mwenyekiti Buyogera. Utulivu unaletwa tukikamilisha sisi sote, tupendane.
Kwa upande wake, katibu wa jumuiya ya wanawake UWT mkoa wa Kigoma, Sara Kailanya.
Mimi nilikuwa natamani wamama wa mkoa wa Kigoma tuwe mabadiliko na tuwe mfano. Kama katibu wetu alivyotuasa, kwa kweli twende hivyo ili tubadilike tuweze kwenda vile.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas.